Ni mjasiriamali, nafanya biashara zangu za nguo, kuwauzia warembo ya wilaya ya Songwe. Najihusisha na biashara ndogo ndogo kama viatu, mikoba, nguo na vitu vingine vidogo vidogo vinavyohusu wadada.
Kwa majina naitwa Anakleta Fideli Njeru, mkazi wa Songwe. Ni mwanamke ambaye mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Mimi kwa majina naitwa Agnes Julius, ni mjasiriamali nauza mchele.
Kwa majina yangu naitwa Felista Alex Wekiza, ni mkazi wa wilaya ya Songwe, kijiji cha Saza.
Kwa majina ninaitwa Honesta Mwangupili. Mimi mtaani kote wananifahamu kwa jina la Njegele Mbichi. Ni kwamba kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5 huwa ninazungusha njegele maeneo ya maduka na maeneo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Stella Njala, ni msusi.
Hii dunia bila sisi haiwezi kunoga na sio salama. Hatuna haja kujigamba sana, hatuna haja.
Safari yangu ya biashara nilianza 2018 na nilikuwa ni mjasiriamali wa kuuza nywele. Nilikuwa na 200,000 tu. Nilikuwa nikienda Mbeya mjini nanunua rasta. Kuna mwenzangu alikuwa na ofisi yeye ya saluni. Kwa hiyo nikawa nimemuomba yule mwenzangu, nikawa nikichukua nywele nauzia kwenye ofisi yake. Nimefanya kazi pale kwenye ofisi yake 2019 mpaka 2020. Baadaye changamoto zikatokea kwa sababu sisi ni binadamu, yeye ni binadamu na mimi ni binadamu. Lakini zile changamoto zilizotokea kwenye ofisi ya yule dada sizilaumu, kwa sababu ndo zilinifanya mimi sasa nisimame mimi kama mimi Dada Eva Room of Fashion. Kwa hiyo zilivyokuja changamoto kwenye ile ofisi yake, nikaondoka nikaanza kujitegemea. Nilipata ofisi ya kawaida sana ambayo hata mtu mwingine akiiona hawezi kufanyia biashara, kwa sababu kwanza ilikuwa haina mlango, kibanda ni cha ovyo. Lakini sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa nina ndoto zangu kubwa sana. Nikawa nikichukua nywele zangu nikiweka mle nauza mchana, ikifika usiku nazibeba naenda kuzitunza nyumbani. Nimeenda mpaka 2021. Baadaye na jitihada zangu baada za kuwa kubwa, Mungu akanisaidia pia nikasimama, sikukata tamaa. Nikapata chumba karibu na hapo hapo kizuri chenye geti. Nikaendelea kujiongeza. Baada ya kuuza nywele, nikawa naweka chupi za wadada, naweka sidiria, naweka mavijola, naenda nachukua vijola Mbeya vya bei rahisi na viuza hapo. Lakini kwa sababu nilikuwa tayari nina lengo, alafu tayari mimi ni single mama, ni mama wa mtoto mmoja. Kwa hiyo nikasema nitamleaje mwanangu au nitamwachaje mwanangu, kwa sababu dunia sio yetu. Nitamwacha mwanangu kwenye maisha gani? Kama mimi maisha yangu nimepitia mabaya, kwa nini na mtoto wangu niliye naye apitie maisha mabaya? Kwa hiyo nilikuwa napambana sana kwa ajili ya mtoto niliye naye, kwamba hata kwa baadaye asipite yale maisha mabaya niliyopita mimi. Kwa hiyo nikapata chumba, nikaa nimeendelea. Kwa hiyo mpaka saa hizi hapo unavyoniona nina ofisi ambayo inaniingizia kipato. Unaona, inakidhi mahitaji ya mtoto wangu akiwa shule, inakidhi mahitaji ya mimi mwenyewe.
Nilianza ujasiriamali mdogo mwaka 2016 nikiwa nauza mkaa, nauza uji na kuuza mihogo. Niliendelea na ile biashara nikapata uwezo wa kujiunga na vikundi vya kina mama ikiwemo vikoba. Nimeendelea na biashara yangu vizuri kabisa. Hapo ndipo nilipopata mafanikio, nilipoweza kukopa kwenye mkopo wangu wa vikoba, nikaanzisha biashara yangu nilionayo sasa. Kwa muda huu na biashara ya vinywaji, nauza vinywaji vikali, nauza bia, nauza juice, nauza soda na maji baridi.
Ni mwanamke ambaye mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo. Napambana, nilianza mwaka 2008 kupambana na biashara ndogo ndogo za kuuza nyanya. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nikipambana nikiuza mara tu matunda mara nini mtu mkaa, lakini nilipofika kwenye kitengo cha kuuza nyanya nimeona mafanikio nilivyojiunga na wanawake wenzangu kuanza kuchanga tu michezo.
Ninamshukuru Mungu, yaani namshukuru Mungu sana, na watoto wawili.
Mimi nilianza kidogo kidogo. Kwa mfano ninapoingia hapa Mkwajuni, Mimi nilianza kuwa kama chinga na bado ninaendelea kufanya kazi ya uchinga. Mimi ninauza nguo za kiume, t-shirt na jeans, lakini pia baada ya kuona ya kwamba kuna muda ambao unapelea, inatakiwa nifanye kazi mbalimbali, nikaamua kuanza kuuza njegere mbichi. Na ukianza kujua au ukiweza kujua, mimi mtaani kote wananifahamu kwa jina la njegere mbichi. Ni kwamba kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5 huwa ninazungusha njegere maeneo ya maduka na maeneo mbalimbali.
Ni nani kama mama? Jamani nauliza, walimwengu naomba nidhihirishieni. Nafikiri hakuna aliye kama mama, basi na athaminiwe, apewe hadhi yake.
Lakini katika kufanya biashara hii imenisaidia kujenga, nasomesha watoto, tunakula vizuri, tunaishi vizuri. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Mimi kazi ninayoifanya imeniinua kule nilikokuwa mpaka hapa nilipo. Imenifanya mtoto wangu nimeweza kumpeleka mwenyewe shule. Imenifanya nimsomeshe mtoto wa kaka yangu ufundi na saizi ni fundi. Imenifanya niwe na makazi ya kulala mwenyewe, natoka kazini naenda nyumbani kwangu kwenda kupumzika kwa jasho langu mwenyewe.
Nilivyofika kwenye kitengo cha kuuza nyanya, nimeona mafanikio nilivyojiunga na wanawake wenzangu, kuanza kuchanga tu michezo, naweza nikatoa 25,000 kwa siku. Majina yangu baada ya miezi mitatu napokea milioni zangu 2, 3, 4, najinunulia tu viwanja, najenga, najisambazia tu maendeleo kidogo kidogo, nachukua kakodi hapa kakodi hapa kupitia hii swala la kuuza nyanya.
Kwa hiyo mimi kupitia njegere kuna vitu vingi nimevifanya. Mtu anaweza kadharau kazi ya njegere. Nimenunua viwanja na ninaendelea na ujenzi. Kuna mambo mengi ambayo nimeyafanya.
Biashara yangu imenisaidia kwa kuwa najivunia, nilianza chini sana mpaka hapa nilipo, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu sikukata tamaa. Biashara yangu ilinisaidia kunisupport, tukaweza kujenga nyumba. Cha pili, tukaweza kusomesha watoto wetu. Cha tatu, inatukizi katika maisha yetu ya kila siku.
Kwa kweli naweza nikamshukuru Mungu kwa mafanikio niliyoyafanikisha kwenye kikundi changu cha kuwa wanawake. Katika mafanikio haya ya uendeshaji wa biashara zetu za kokoto, kwa kweli nilikuwa kipindi cha nyuma nilikuwa naishi vizuri, lakini namshukuru Mungu fanikiwa kuingiza umeme ndani mwangu na nimemalizia jengo langu lilikuwa wazi, nimemalizia milango mitano. Kwa kweli ni kiasi cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Huu muda wa wanawake kugombana, huu sio muda wa wanawake kulumbana. Kimwona mama jua uko salama, huyo ni mama, mama huyo. Tulinyonya kwa mama akatutunza vyema.
Changamoto nilizopitia kipindi naanza kazi ya uji na mihogo, kwanza ilikuwa ni mtaji. Mtaji ulikuwa ni mdogo, ndio maana nilianza chini kabisa kupanga mkaa na kuuza uji na kuuza mihogo. Changamoto ya pili ni sehemu pa kufanyia biashara, pia na yenyewe ilikuwa ni changamoto.
Baadaye changamoto zikatokea kwa sababu sisi ni binadamu, yeye ni binadamu na mimi ni binadamu. Lakini zile changamoto zilizotokea kwenye ofisi ya yule dada sizilaumu, kwa sababu ndo zilinifanya mimi sasa nisimame mimi kama mimi Dada Eva Room of Fashion. Kwa hiyo zilivyokuja changamoto kwenye ile ofisi yake, nikaondoka nikaanza kujitegemea. Nilipata ofisi ya kawaida sana ambayo hata mtu mwingine akiiona hawezi kufanyia biashara, kwa sababu kwanza ilikuwa haina mlango, kibanda ni cha ovyo. Lakini sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa nina ndoto zangu.
Wanawake walala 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 kina mama yelele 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 wanawake, fanye kazi tusonge mbele oh. Kama ni ofisini mwanamke chapa kazi, mlioko bungeni tete.
Ninachotaka kuwashauri wa mama wenzangu au wanawake wenzangu katika maadhimisho haya ya siku ya mwanamke duniani, kwanza nawashauri sana masingomaza Jambo la kwanza, wawapende watoto wao ambao wameachiwa na waume zao, kwa sababu watoto ni baraka. Riziki zinatoka pande zote, riziki inatoka kwako, inatoka na kwa mtoto pia. Kwa hiyo cha msingi, penda watoto wako wale ambao uko nao kwa muda huo ambao umeachiwa na mme wako, kwa sababu watoto ni baraka. Cha msingi wasikate tamaa, wapambane, wawatunze watoto wao kimaadili ya kiroho na kimwili. Yale waliopitia huko nyuma, changamoto walizopitia labda kwa waume zao, labda kwa familia zao, wasijenge chuki kwa watoto wao. Watoto wawalee mazingira yaliyo mazuri, wawafundishe kimwili na kiroho, na wasiwapandikize zile chuki ambazo tumetoka nazo kwa mababa zao huku nyuma. Kama atakuja kwa baadaye mtoto akakua akampenda baba yake, ampende ni baba yake, lakini tusiwajaze sumu na kuwapandikiza chuki kwa baba zao. Kwa hiyo mimi nawashauri sana masingomaza wasimame, wafanye kazi, watunze watoto wao. Watoto ni baraka na tunaweza. Kwa hiyo nachotaka kuwashauri wanawake wenzangu, wasimame, wasikatishwe tamaa. Tunatoka mbali kweli katika kazi, mambo ni mengi, wanaokatisha tamaa ni wengi, lakini inatakiwa tusimame.
Kwa hiyo nilikuwa nasema wanawake tusichoke, wanawake tusiwe wavivu, wanawake tupambane kutafuta 200, tusilale, tusiwe magolikipa. Wanawake wenzangu, naomba tusichoke, tupambane kweli, wanawake tunaweza. Wanawake tusiwe golikipa, wanawake naomba tutiane moyo, wanawake tunaweza kwa kiwango kikubwa.
Mimi nikiwa kama mama, nikiwa kama mwanamke, mama wa watoto watatu, na wasii wa kina mama wenzangu, pambanieni, jipambanie. Wanawake tunaweza, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake tuna kila mbinu ya kufanya kazi. Kwa hiyo nawasihi kabisa wasichana, mabinti, watoto wa kike mliomaliza shule, jipambanieni kufanya biashara. Kazi inalipa, hasa ukiwa na kazi yako mwenyewe umejiajiri.
Hii dunia bila sisi haiwezi kunoga na sio salama. Yani dunia bila sisi haiwezi kunoga na sio salama. Moto
Pia napenda kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa mikopo anayotupa sisi wakina mama ya halmashauri. Imetusaidia sana kina mama kuanzisha biashara zetu sisi wenyewe, kuinuana kiuchumi. Tunamshukuru sana mama yetu kwa kutupambania.
Kama mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kusimama kuongoza taifa hili la Tanzania, kwa nini sisi huku chini tusimshike mkono au tukamuunga mkono kwa kusimama wenyewe na kujituma wenyewe katika kazi zetu, ili na sisi tuonekane kwamba wanawake tunaweza kupambana na tunaweza kupata mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu Hassan, namshukuru sana kwa sababu ananifanya mimi nipate nguvu za kuweza kujishughulisha mwenyewe na kujituma na kufika pale ninapotaka nifike, kwa sababu ni mwanamke imara, ni mwanamke ambaye anatetea jamii, ni mwanamke ambaye hajiogopi kwamba ni mwanamke, lakini anafanya kazi zote zinazohusika kufanya. Kwa hiyo mimi namshukuru sana kwa sababu ananifanya na mimi nifanye kazi kwa bidii ili na mimi matarajio yangu ya mbeleni yaweze kutimia.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge